Dar es Salaam oye! Dar es Salaam safi! Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Dr. Sira Ubwa, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji kutoka Serikali ya Zanzibar. Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mliopo, nikitambua kuwepo manaibu waziri wa wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, ambapo katibu mkuu wake aliwaita manaibu katibu wakuu wakati akitambulisha, lakini nataka kuwatambua ninyi ni manaibu waziri wa wizara hii. Waheshimiwa Paulo Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri wengine wote mlioko hapa, waheshimiwa wakuu wa mkoa wa Mwanza, Kilimanjaro, wa Songwe sifahamu kama yupo, labda amewakilishwa na RAS, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge la Miundombinu, waheshimiwa makatibu wakuu mlioko hapa na manaibu katibu wakuu, waheshimiwa wabunge mlioko hapa mkiongozwa na mbunge wa jimbo hili, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wote mko hapa, ndugu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, makatibu tawala, wakuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, viongozi na wafanyakazi wa ATCL, TCAA, TAA na kadhalika, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali, wa vyama vya siasa na dini mlioko hapa, waheshimiwa wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tuwe hapa leo kwenye siku hii muhimu. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mbarawa kwa kunialika katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa mradi wa mfumo wa rada kwa ajili ya kuongoza ndege kwenye viwanja vyetu, viwanja vya Julius Nyerere Dar es Salaam ambavyo itakava mpaka Zanzibar, uwanja wa Kilimanjaro KIA, Mwanza pamoja na Songwe. Asante sana kwa kunikaribisha. Waheshimiwa viongozi, rada ni chombo au nyenzo muhimu sana, sio tu kwa ajili ya usafiri wa anga bali pia usalama na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Licha ya ukweli huo, nchi yetu hivi sasa ina rada moja tu ya kiraia ambayo inatumika kuongozea ndege. Rada hiyo iko hapa kwenye uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na uwezo wake ni kuhudumia asilimia 25 tu ya anga yetu. Na kwa bahati mbaya, uwezo wa rada hiyo ambayo ilinunuliwa kwenye miaka ya 2002 ilitumike kwa miaka 12, nayo imepungua sana kutokana na uchakavu. Huu ndio ukweli. Hii imeifanya hata baadhi ya mashirika makubwa ya ndege yasite kufanya shughuli zake nchini. Ni kwa sababu hiyo leo nimefurahi sana kuja hapa kuweka jiwe la msingi la mradi huu wa usimikaji mfumo wa rada 4 kwenye viwanja vyetu vya hapa Dar es Salaam ambao utakava mpaka Zanzibar na Pemba, lakini Kilimanjaro itakayokava maeneo yote ya kaskazini, Mwanza pamoja na Songwe. Kwa hakika nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu sasa nina uhakika kuwa mradi huu utakapokamilika tutakuwa na uwezo wa kuliona anga letu lote pamoja na anga za nchi jirani hususan Burundi na Rwanda ambazo tumekasimiwa na shirika la kimataifa la anga la ICAO. Hii kwanza kabisa itaimarisha usalama wa nchi yetu, lakini zaidi ya hapo, mradi huu utakapokamilika utarahisisha shughuli za uongozaji ndege na kuiongezea mapato nchi yetu. Hivi sasa tumekuwa tukipoteza tozo ya kuongozea ndege takriban shilingi bilioni 1.2 kwa mwaka kutokana na ICAO kukasimu sehemu ya anga la nchi yetu kwa nchi jirani ya Kenya. Mradi huu ukikamilika, nina uhakika sehemu hiyo tutarejeshewa. Napenda kutumia fursa hii kuipongeza Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA kwanza kwa kuanza kutekeleza mradi huu, lakini mradi huu utagharimu takriban shilingi bilioni 67.3, lakini nafahamu asilimia 45 ya fedha inatokana na vyanzo vyenu vya ndani. Ninawapongeza sana. Tulikuwa tumesubiri kwamba hizi asilimia 45 tukiwaachia mtazitumiaje, lakini ninyi mmekuja kuonyesha kwamba zimetumika vizuri. Hongereni sana TCAA. Lakini serikali kuu imewaunga mkono kwa kuwaongezea asilimia 55 iliyobaki. Kwa hiyo tunasema bilioni zote 67.3 zimetolewa na serikali kwa asilimia 100. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza viongozi na wafanyakazi wa TCA kwa kazi nzuri mnayoifanya ambayo inaletea sifa nchi yetu. Hivi punde Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ameeleza kuwa mmevuka lengo la usalama la ICAO la asilimia 60 kwa kupata asilimia 64.35. Nawapongezeni sana. Nawapongezeni sana kwa kuvuka lengo hili kwa kipindi kifupi sana, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza kwenye mwaka 2013 mlipata asilimia 37.8. Mlikuwa vilaza kweli kweli, lakini kwa muda mfupi mwaka huu sasa mna asilimia 64.35. Hongereni sana sana. Hongereni sana TCCA. Na napenda nikuarifu Mheshimiwa Waziri kuwa nitakuwa tayari kupokea Rais wa ICAO kupokea tuzo ya kutambua matokeo haya makubwa yaliyofanywa na wenzetu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama alivyogusia Mheshimiwa Waziri kuwa mradi huu wa rada ni sehemu ya miradi mingi inayotekelezwa nchini kwa lengo la kuboresha na kuimarisha usafiri wa anga nchini. Kama mnavyofahamu, usafiri wa anga ni muhimu. Ni muhimu katika masuala ya biashara, hususan kusafirisha bidhaa kama vile matunda, nyama, mboga mboga, maua, samaki na kadhalika. Lakini ni muhimu pia kwa ukuaji wa sekta ya utalii. Ndio maana sikushangaa kumwona Mheshimiwa Kigwangalla yuko hapa, kwa sababu zaidi ya asilimia 70 ya watalii duniani wanatumia usafiri wa anga. Nchi yetu ni miongoni mwa nchi zinazoongoza kwa kuwa na vivutio vingi vya utalii, na tumepanga kuongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini kutoka milioni 1.3 ya sasa hadi milioni 5. Hivyo basi, uimarishaji na uboreshaji wa usafiri wa anga ni jambo lisilokwepeka. Na kwa sababu hiyo, mbali na mradi huu wa rada, tumenunua ndege mpya 6. 3 tayari zimewasili, ikiwemo moja ambayo itawasili leo. Nimeshaambiwa kwamba kwenye saa 11 mpaka saa 11 kasoro hivi itakuwa imeshatua hapa ikitokea Canada. Tuwaombee wafike salama. Lakini ndege nyingine 3 zinatarajiwa kuwasili baadaye mwaka huu, ikiwemo ndege kubwa ya Boeing Dreamliner yenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 262. Na zile zingine mbili ni CS300 Next Generations ambazo zinabeba watu kati ya watu 150 hadi 120, ambazo nazo ni mbili zitaingia mwaka huu. Ndugu zangu, mbali na ununuzi wa ndege tunazofanya, Upanuzi wa viwanja vikubwa vya Dar es Salaam na Kilimanjaro kwa gharama ya takribani bilioni 650 nao unafanyika. Aidha, tunafanya upanuzi wa viwanja vingine 11 kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameeleza, ambavyo viko mikoani kwa gharama ya jumla ya shilingi bilioni 500. Ni matumaini yangu kuwa miradi ikikamilika, usafiri wa anga nchini utaimarika. Na kama mnavyofahamu, tunaendelea pia kuimarisha usafiri wa reli, maji na barabara. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa rada. Hata hivyo, kabla sijahitimisha hotuba yangu, ninaomba nielezee masuala mawili ya mwisho. Kwanza, nahimiza wizara na mamlaka ya viwanja vya ndege na msimamizi wa mradi huu kuhakikisha mnamsimamia vizuri mkandarasi, kampuni ya Thales Lais France SAS, ili mradi huu ukamilike ikiwezekana kabla ya muda uliopangwa. Tunauhitaji mradi huu haraka, na ndiyo maana tumewaajiri hawa kampuni ya Ufaransa waje wafanye kazi hii. Walishindanishwa wengi na wao ndio wakawa the lowest evaluated. Tumewapa kazi. Sasa wasimamizi wote kwa pamoja muhakikishe mkandarasi anabanwa kikamilifu ili mradi huu ukamilike. Pia nchi ya Ufaransa ni rafiki zetu, kwa hiyo nina uhakika mtashirikiana vizuri katika kuhakikisha mradi huu unakamilika mapema. Niombe pia mamlaka ya usafiri wa anga kuhakikisha mnaandaa wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kuendesha na kutunza mfumo wa rada. Nimefurahi kusikia kuwa wataalamu takriban 33 tayari wapo Ufaransa kwa ajili ya mafunzo. Pili, ninaziagiza mamlaka husika kuimarisha ulinzi na usalama kwenye viwanja vyetu. Hakikisheni viwanja vyote vinakuwa na vifaa vya kisasa vya ukaguzi wa abiria, lakini pia lindeni mipaka ya viwanja hivyo. Tukio la aibu nimeambiwa lililotokea Mwanza isirudiwe tena. Tatu, katika hotuba yako Mheshimiwa Waziri umeeleza wasiwasi wako kuwa ujenzi wa mfumo huu wa rada unaoweza kuchelewesha kukamilika kwa sababu ya tatizo la fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la kuongezea ndege katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Na kuagiza Mheshimiwa Waziri, yule kandarasi wa Mwanza amesuasua sana, asimamiwe, ahakikishe hili jengo linakamilika mapema. Swala la pesa nimeshakwambia, serikali ya awamu ya tano haina tatizo na pesa. Tena usibadilishe sheju kwamba mnaanzia huku, mnaanzia huku, mnaanzia huku. Zote hizo rada ziwekwe kwa pamoja. Kwa hiyo yule kandarasi aliyeko Mwanza ahakikishe jengo lile, afanye kazi usiku na mchana. Na kueleza waziri, usiwe mpole. Najua Zanzibari saa nyingine mnazungumza lugha ya kubembeleza, huwezi ukajulikana kama umekasirika au umefurahi. Nataka hili ukaonyeshe ukali wako. Kama pesa ni tatizo, sema hata leo apelekewa na dai certificate ngapi. Katibu mkuu yuko hapa, waziri wa fedha yuko hapa. Haya, katibu mkuu yuko hapa, peleka pesa. Asitafute kisingizio cha pesa. Na ndiyo maana mkuu wa mkoa amezungumza hapa, uwanja wa Mwanza umesuasua mno miaka mingi. Sasa ikija na rada hapo unawacheleweshea, unawapangia tena wa mwisho. Nataka wawe wa kwanza. Kwa hiyo swala la jengo lisiwe na sababu. Tunataka hili swala tulimalize. Songwe iwe tayari, Kia wawe tayari, Dar es Salaam iwe safi, Zanzibar iwe safi. Tanzania tumekaa kwa muda mwingi tukiwa tunasuasua. Huwezi ukawa na ndege zinaongozwa na nchi jirani mpaka zinafika Tabora. Haiwezekani ukawa na ndege zikaongozwa mpaka zinafika Tanga. Wewe unaongoza tu ka eneo haka kadogo. Is a shame.
Ni lazima tubadilike, na ndiyo maana nimelizungumza hili hadharani. Tuna rada za jeshi huko zenyewe zinafanya kazi vizuri, zinashughulikia vizuri, lakini ndege zetu haziwezi zikawa zinaongozwa na rada za jeshi. Tulichelewa, na ndiyo maana tumechukua huu uamuzi wa kutenga bilioni 67.3 tulimalize hili. Hiki kiporo ambacho kimekaa tangu tupate uhuru, ndege inapita wala huwezi ukajua, wala huwezi ukaiteremsha, wala huwezi ukaiongoza. Hatuwezi tukawa na taifa la namna hiyo, na ndiyo maana nasema uamuzi huu ni uamuzi mzuri, na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri na wahusika wa viwanja kwa jukumu hili mliolifanya, lakini ni lazima sasa likamilike, likamilike kwa ustadi na likamilike mapema. Kwa hiyo contractor, ninakuomba umalize mapema. Nchi ya Ufaransa ni tajiri, fanyeni kazi usiku na mchana, hela zipo bilioni 67.3, jukumu linalosubiriwa na Watanzania. Watanzania hawa wote sasa milioni 55 ni kuona huu mradi unakamilika mapema. Ndugu zangu wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, nchi yetu tunaenda vizuri sana. Nawaambia tunaenda vizuri sana sana. Kila Mtanzania ninawaomba mtembee kifua mbele. Nchi hii uwezo wake sasa ni mkubwa mno, ni wa maajabu. Ndio maana watu wengine wenye wivu wivu hivi wanaumia sana, na wenye wivu wapo tu. Hata Mungu aliumba malaika, pakatokea wenye wivu mashetani, yakagoma yakatupwa huku duniani. Nayo lazima yawe yana wafuasifuasi wa aina fulani, wenye wivu wivu, kwa sababu ni maajabu kwa nchi kama hii Tanzania ambayo katika miaka mingi heshima ya Tanzania ilipotea. Ulikuwa huwezi ukayaona mawingu ya kitu kinapaa huko angani kilichoandikwa Tanzania. Nchi kubwa, watu milioni 55, hata ndege tulikuwa tumekosa, na ndege ndiyo heshima ya nchi. Tumeingia madarakani tukaamua lazima tuwe na ndege. Watu walizungumza haitawezekana, atapata wapi hela? Nikasema mimi hela zangu ziko kwa mafisadi, nitawabana tu hao mafisadi, watazitema. Mafisadi ndio wamekuwa wakichezea fedha zetu. Nikasema watazitema, wasipozitema kwa upole watazitema kwa nguvu, hata kama ni kwa kutapika. Tumefanya hivyo kwa muda mfupi, ndege tumenunua. Tukanunua ndege 6 kwa mpigo bila kukopa. Dunia ikaanza kushangaa, Tanzania inunue ndege 6 kwa mpigo bila kukopa, haiwezekani. Haya mandege yatakuwa makuukuu, yatakuwa yameoza, yatakuwa hayafai. Tulipozileta hivi, hawa hawa waliokuwa wanazungumza ndio wa kwanza kupanda hizo ndege. Mungu awasamehe kwa sababu tumeumbwa kusameheana. Haya ni mafanikio. Tulitakiwa sisi wa Tanzania katika umoja wetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu, bila kujali hata vyama vyetu, mafanikio haya tuyashangilie. Kwenye nchi zilizostaarabika duniani, katika masuala ya kitaifa huwa wanaungana, huwezi ukakuta wanapingana. Hizi ndege zikija si za familia ya Magufuli, ni za Watanzania. Tunajenga hiki vituo vikubwa vya rada, si vya familia ya Mheshimiwa Profesa hapa au dokta pale wa Zanzibar, ni kwa ajili ya Watanzania. Faida hii ni kwa ajili ya Watanzania wote.
Tunapojenga reli Stiegler's Gorge, tunapojenga standard gauge au umeme wa Stiegler's Gorge na kadhalika, ni kwa ajili ya Watanzania. Kila mmoja wetu, mawaziri wangu hapa wanapofanya juhudi kubwa, kwa mfano huduma sasa hivi ya afya imeongezeka na imechangia kwenye kuchangia uchumi wa nchi. Kwa mfano huduma ya maji kwa zaidi ya asilimia 14.5. Madini tulipobanabana haya tukazuia madini yaliyokuwa yanasombwa, sekta ya madini sasa imechangia uchumi wa nchi kutoka asilimia 11.5 mpaka asilimia 17.5. Na nina uhakika kwa takwimu nilizonazo mimi, sifahamu za waziri wa fedha atakazozisoma bungeni, uchumi wetu umekuwa kwa zaidi ya asilimia 7, nafikiri 7.1 au 7 plus. Haya ni masuala ya kujivunia katika nchi yetu. Kubanabana hizi fedha zilizokuwa zinavuja kwa watu wabaya ili ziende kwenye huduma za watu, ndio zinasaidia kuitangaza na kuijenga nchi na hasa kuhudumia wananchi wetu walio maskini. Ukienda leo Muhimbili au kwenye hospitali zetu mahali mbalimbali, huduma zimeongezeka, madawa yameongezeka. Ni kwa sababu tuliongeza bajeti kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 269. Sekta ya maji tumeongeza, barabara zinajengwa mpaka hapa Tazara ukienda flyover inajengwa. Kama hawaioni si wakaiguse tu, hata wakakae hapo hapo. Nyingine tutajenga Ubungo. Kila mahali tunajenga. Mwenyekiti wa miundombinu huyu, tunajenga sasa hivi barabara ya kutoka Tabora mpaka Mpanda zaidi ya kilomita 359 za lami. Wiki mbili zinazokuja tunakwenda kufungua barabara ya kutoka Dodoma mpaka Babati ya lami. Wakati ya kutoka Dodoma kwenda Iringa imeshakamilika. Miradi ni mingi, huwezi ukaitaja kwa mkutano mmoja. Ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, kwa umoja wetu. Wapo watu duniani hata ungemfanyiaje, hata kama ungekuwa unatembea ukakutana kwenye barabara ukambeba kwenye mgongo umpitishe kwenye mto, ukimvusha kule atasema limgongo lake lilikuwa inanuka jasho. Watu wa shukrani za namna hiyo wapo. Ninyi ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, muendelee kuwaombea kila mmoja kwa imani yake, lakini sisi tusiyumbe, tupige gurudumu letu kwenda mbele. Tuko pazuri mno, tuko pazuri mno. Nchi yetu uchumi wake ni miongoni mwa nchi tano katika Afrika ambao uchumi wake unakwenda mbele. Lakini ni uhakika pia kwamba wapo watu waliokuwa wamezoea fedha za bure za kuibia maskini. Wale ndio wanapiga kelele kweli. Ninafahamu hata makanisani zaka zimepungua kwa sababu zingine zilikuwa zinatolewa na mafisadi. Yapo, lakini sisi Watanzania tusimame, twende mbele kwa ajili ya taifa hili. Ninawaeleza kwa dhati kwa sababu ninajua tunakotoka na tunakokwenda. Watendaji wangu hawa wanafanya kazi kubwa sana, mawaziri, makatibu wakuu, wabunge, kila mbunge anafanya kazi kubwa sana katika maeneo yake. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndio maana tuko salama leo. Ilifikia mahali hata kwenda Kibiti tu ni kazi. Hatukuona mtu yoyote analaani. Kufa kwa Kibiti ni salama, hakuna hata waraka uliotoka.
Ingawaje sipendi sana kulizungumzia hili kwa sababu ninalijua wala halina msingi wala halitafanikiwa wala hakuna lolote. Kwa sababu serikali ipo, nimekabidhiwa na wananchi kuilinda kwa nguvu zote. Na ninasema kweli kweli. Wengine nawaangalia tu na wacheki nasema nchi yetu, ndugu zangu wa Tanzania, kwa miaka mingi Tanzania imekuwa ni wafadhili. Mtu mwingine atasema ni namna gani Tanzania imekuwa donor country. Enzi za baba wa taifa, baada ya kupata uhuru tu, alizungumza uhuru wa Tanzania, na Tanzania haiwezi ikaonekana iko huru kama nchi zinazozunguka hazijawa huru. Na ndiyo maana Mheshimiwa Baba wa Taifa, Mungu amweke mahali pema, Tanzania ikawa ndiyo senta ya ukombozi wa nchi zingine ambazo zilikuwa hazijapata uhuru. Msumbiji, wapi, mpaka South Africa. Tulikuwa donor country. Tulisacrifice damu zetu, tulisacrifice mioyo yetu, tulisacrifice nguvu zetu, tulisacrifice hata akili zetu ili nchi hizo zikapate uhuru. Kutokana na juhudi hizo za baba wa taifa, yapo mengi ambayo tuliyakosa. Ninafahamu miundombinu ya Mtwara na Lindi, hata barabara walikosa. Wananchi wale hata katika mambo yao ya uchumi yakashuka chini. Tulifanya hivyo kwa sababu ya nchi zingine zipate uhuru. Kazi kubwa ya baba wa taifa ilikamilika. Jukumu langu sasa hivi mimi, kwa sababu donor country tumeshaufanya kwa kuzipatia nchi zingine zipate uhuru, mimi sasa ni kujenga uchumi wa Tanzania. Tumechelewa kwa kusaidia nchi nyingine, sasa tunataka tujisaidie wenyewe. Na katika juhudi hizi watajitokeza wa kunungunika, wa kupiga kelele, wa kufanya nini, wala sitawasikiliza. Sisi tunachapa mbele kazi, ili siku moja Watanzania watakao kuja, hata kama kwa miaka michache, wataona mabadiliko haya tunayoyafanya. Watakuja kusimulia ukweli wa matokeo makubwa yatakayokuwa yanafanywa kwenye awamu hii ya tano. Ukishajenga reli ya umeme ya standard gauge kwenda mpaka kwa watani zangu Wagogo kule, satakuwa anaamka asubuhi yuko hapa ameshafika, anasema agwe, anarudi na jioni. Mtu anaweza akatoka kule akaenda akafanya kazi akarudi. Ukishakuwa na umeme wa kutosha pale Stiegler's Gorge na process zinaendelea, maana yake swala la viwanda linalozungumzwa na ambalo amezungumza Mheshimiwa Zungu hapa halitakuwa na matatizo katika kupata umeme. Ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania, tunaenda pazuri, na kazi ya uongozi ni ngumu sana. Ukweli, usiposimama na kumtanguliza Mungu unaweza ukakata tamaa. Unageuka hivi unakaona kama mtu kananungunika huku, na ni wengi tu. Hata wakina Musa walipata shida, amewavusha kule, amekuta wengine wameshachonga dhahabu yao, ndio Mungu wao. Ndiyo maana ya maendeleo. Maendeleo yana changamoto kubwa. Niwaombe Watanzania tushikamane katika hili. Bilioni 67.3, 100% kutolewa na serikali si kitu cha kawaida. Kwa nini hatukujenga miaka 50 iliyopita? Kwa nini leo? Kwa nini trilioni 7.6 zimepatikana leo za kujenga standard gauge? Kwa nini hazikupatikana miaka iliyopita? Kwa nini ndege 6 kwa mpigo zimenunuliwa? Kwa nini hazikupatikana miaka 100 iliyopita? Tanzania ilikuwepo. Wasione vyaelea vya ungwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Watanzania wote wakiwemo wa Dar es Salaam Kwa juhudi kubwa mnazozifanya za kulipa kodi. Mradi huu ni wenu, ni kodi zenu na ni kodi za Watanzania wote wa vyama vyote. Ndege zitakazokuja hizi ni zenu. Miradi ya maji inayofunguliwa hapa ni yenu. Madawa yanayokuja ni yenu. Sisi viongozi na viongozi wenzangu tulionao hapa, sisi ni wasukuma gurudumu tu kwa ajili ya maendeleo. Wabunge hawa wanafanya kazi nzuri na nawapongeza sana waheshimiwa wabunge. Mawaziri wanafanya kazi nzuri sana. Mmeona wengine mpaka wanajitwisha ndoo za maji. Kwa hiyo nilitaka nichomekee haya katika kuwaeleza kwamba serikali ipo, haijalala na haitalala. Nasema serikali ipo, haijalala na haitalala. Usimuone simba amelala ukawa unamgusagusa mkia wake. Lakini nataka niwaambie Watanzania ndugu zangu, tembeeni kifua mbele sana sana sana. Tuko pazuri sana na mtapigwa vita na kila watu, hata watu wa nje walizoea kufyonza vya bure huku watanungunika tu. Lakini sisi tusimame imara, tumtangulize Mungu wetu. Mungu ni wa wote na Mungu ni wa watu walio wa kweli na wanaomwamini. Tutafanikiwa. Baada ya kusema haya, nipende kuchukua nafasi tena kuwapongeza sana watumishi wa Wizara ya Ujenzi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Profesa Mbarawa na manaibu wake wawili na makatibu wakuu. Nimpongeze waziri kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ni mkurugenzi wa viwanja vya ndege na watendaji wote na viongozi wa mahali ambapo rada hizi zitajengwa. Kazisimamieni kwa uadilifu mkubwa, watu watapata ajira. Ujenzi huu umetengeneza ajira, lakini hivyo hivyo tumepeleka wataalamu wetu zaidi ya 30 na kitu kwenda kujifunza. Waliopelekwa pale sio watoto wa Magufuli. Ndiyo maendeleo ninayoyataka kwa ajili ya Watanzania wote. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kwenda kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Ninawatakia mafanikio mema. Mungu awabariki wafanyakazi wote, wabariki Watanzania wote, na ninawatakia mafanikio mema. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Sasa jukwaa kuu mtaungana Mheshimiwa Rais, halafu waheshimiwa mawaziri wakuu wa vyombo vya dola mtaungana naye, na taratibu wengine ambao mko kwenye hema hilo mtakuwa mnasogea huku. Naomba sasa wananchi, kama nilivyosema, tuanze wengine kuelekea kule kwenye mabasi tayari kwa kwenda upande wa pili, lakini zoezi hili litafanyika hapa la weka jiwe la msingi na baadaye picha za pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi
Naam, mtazamaji wa Azam TV, umekuwa ukiangalia matangazo haya mbashara kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambako kumekuwa na ni shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa kusimika au usimikaji wa mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege.
na jiwe la usingi.
Hizo rada 4 zinasimikwa katika mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Kilimanjaro katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, lakini vile vile katika uwanja wa ndege wa Mwanza na uwanja wa ndege wa Songwe. Hapa ilikuwa ni shughuli ya uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, na ni rada ambayo itakuwa ikihusika katika kuongoza ndege na kuhakikisha usalama wa anga chini ya mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA, Tanzania Civil Aviation Authority. Na kwa mujibu wa ratiba ni kwamba ratiba baada ya Dar es Salaam, baadaye ujenzi utaelekea katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, na baadaye uwanja wa ndege wa Songwe mkoani Songwe, na mwisho mradi huo utatekelezwa katika uwanja wa ndege wa Mwanza. Na hiyo ni kutokana na kwamba jengo la abiria, jengo jipya, bado utaratibu wake haujakamilika. Na ni kwamba mradi huu wa rada 4 katika vituo vinne ambao ni uboreshaji wa miundombinu ya TCAA, mamlaka ya usafiri wa anga, ni kwamba utatekelezwa na kufuatia utiwaji saini wa mkataba wa manunuzi baina ya mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA na kampuni ya MS Thales La France, yani SAS ya Ufaransa tarehe 22 Agosti 2017 wenye thamani ya shilingi bilioni 67.3 na unaogharimiwa na serikali kwa 100% kutoka vyanzo vyake vya ndani bila mkopo wowote. Na uzingatie kwamba kuna vituo 14 ambavyo ni vya kuongozea ndege, kwamba mamlaka inatoa huduma za uongozi au uongozaji ndege kwenye vituo vya ndege 14 katika mikoa ya Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga, Arusha, Mwanza, Tabora, Kigoma, Dodoma, Iringa, Songwe, Songea, Mtwara, Zanzibar na Pemba. Kwa hiyo huu ni uimarishaji kwa hakika, na ni jambo ambalo linaonekana kwamba litaimarisha hiyo miundombinu na kufanya hali yenyewe kuwa bora. Na kama ulivyosikia kwamba moja jambo ambalo pengine watu wengi hawakulifahamu ni kwamba eneo au sehemu ya Tanzania ilikuwa imekasimiwa na ile shirika la kimataifa la mawasiliano ICAO, lilikasimu sehemu ya anga la Tanzania kwa nchi ya Kenya, jambo ambalo hata rais amezungumza sio jambo zuri kiusalama. Lakini kwa utaratibu huu na kwa uwekaji wa rada hizi, shirika hilo hilo limekasimu kwa Tanzania kusimamia katika msingi huo wa anga, anga la nchi za Burundi na Rwanda. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonekana kwamba Tanzania inakuwa ni imara zaidi, wakati picha zinaendelea kupigwa pale, sio picha, uzinduzi wenyewe sasa, uwekaji wa ili jiwe la msingi katika eneo ambalo limeandaliwa mahususi, basi inazinduliwa na kuonyesha kwamba jiwe la msingi limewekwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli Dokta, yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika siku hii ambayo itabakia katika kumbukumbu, siku ya Aprili 2, 2018 katika uwanja huu wa kimataifa wa Julius Nyerere. Sasa ule upigaji picha niliokuwa nimetanguliza kuzungumza kabla ya wakati wake ndio hivi sasa unafanyika. Zitapigwa picha katika makundi mbalimbali, na baada ya muda huu tu na utaliona jiwe lenyewe lilivyo, jiwe la msingi la mradi wa usimikaji wa mfumo wa rada. Huko ni TCAA, mamlaka ya usafiri wa anga. Jiwe hili la msingi la mradi wa usimikaji mfumo wa rada 4 za kuongoza ndege katika uwanja wa Julius Nyerere Kia, Mwanza na Songwe limewekwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Aprili 2, 2018, Dar es Salaam. Haifutiki hiyo, ni kumbukumbu na itabakia kwa sababu tarehe kama hii Aprili 2, 2018 hairudii tena. Unazingatia hilo na kuweka katika kumbukumbu zako. Pia unaweza ukaandika mahali pako kwamba na wewe ulishuhudia, hata kama si kuwepo mwenyewe hapa, lakini kupitia matangazo yasiyokuwa na chenga ya Azam TV yanakujia moja kwa moja mahali ulipo, na hata kiganjani mwako kupitia simu ya mkononi waweza pia kuyapata kupitia Azam TV app. Ulinzi ukiwa nao si haba, watu wanafanya kazi zao, unaweza kuona hali halisi kuhakikisha kwamba jambo lolote hapa linafanyika kama lilivyopangwa. Anapewa maelekezo pale. Kwa bahati mbaya hatujaweza kuwa na miundombinu wa kuweza kupata yale maelezo, sauti hiyo kusikika kutoka eneo hilo, lakini anatolewa maelezo ni mkurugenzi yule mkuu wa TCAA anaitwa Hamza Johari, namuona pale akitoa maelekezo, na unaona ile mzunguko ule unaonesha jinsi ambavyo kila rada itakayojengwa katika hizo rada nne inavyowezesha sasa kuhakikisha kwamba inaweza kung'amua na kumulika vizuri na kuona kinachotendeka angani katika hayo maeneo, kwa maana ya ukanda, huku upande wa mashariki kwa Dar es Salaam, upande wa kaskazini kule kwa kutokana na rada ya Kilimanjaro, Mwanza kule kanda ya ziwa na maeneo yake ya jirani, vile vile kule Songwe katika nyanda za juu kusini, lakini kuelekea pia katika maeneo mengine ya nchi za jirani ikiwemo Rwanda na Burundi. Kwa hiyo haya ni maendeleo na pia ni hatua katika masuala ya kiusalama kuhakikisha kwamba nchi inayokuwa huru na yenye mamlaka Basi mambo yote yanakuwa ni vizuri. Lakini hata wale ambao wanasafiri, iwe ni kwa ndani au wale wengine wanaokuja kama rais mwenyewe alivyozungumza kwa maana ya utalii, basi wanakuwa katika hali ambayo ni bora na anga lisiweze kuvamiwa, pengine kuingia watu wengine ambao wanajua malengo yao ambayo yanaweza kuwa ni tofauti na malengo ya taifa, na hivyo pengine kuleta itirafu katika mipangilio na utaratibu mzima wa nchi. Baada ya maelezo hayo itakuwa ni upigaji picha. Baadhi tayari na waona wakiwa wameshakaa kwa ajili ya kuweza kupiga hizo picha za kumbukumbu kwamba wao walikuwepo. Naam, barabara, rais mwenyewe ameshakaa pale, hizo ndo picha zenyewe zinapigwa. Amekuja Mama Janet Magufuli, namuona upande wa kulia mwa runinga yako. Na kamati ya bunge umeona pale Bwana Kakoso, na wengine, waziri wa masuala ya ujenzi kutoka Zanzibar, rais mwenyewe, Waziri Mbarawa, viongozi wa ulinzi na usalama pale, muona Kamishna Sianga, muona mkuu wa TAKUKURU Mlowola, yuko wa uhamiaji Dr. Makakala amekuja, katibu wa itikadi na uenezi, na mwenyewe kuingia katika kumbukumbu hii. Mtu wa zimamoto, magereza, usalama wa taifa, jeshi la polisi, wote wako pale. Wakisha utatambua kwa rangi zao, ukiona rangi tu kama mambo haya unayafahamu fahamu, basi tutajua, na kama uyafahamu unaweza ukajijuza tu kupitia matangazo kama haya. Ona mkuu wa jeshi la polisi pale, Simon Sirro, IGP anaitwa Inspector General, anakatiza pale kuondoka. Umeona pale mkuu wa majeshi pia alikuwepo. Mawaziri sasa ambao wamefika hapa na wakuu wa mikoa, inakuwa ni zamu yao kupiga picha. Na mawaziri changanyikana na wakuu wa mikoa ambako wanahusika na jambo hili, Kilimanjaro Anna Mghwira pamoja na mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Pana John Mongella. Amos Makalla ni mtu wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Sasa huu ulimi nao wakati mwingine unaweza ukakuletea matatizo, lakini shughuli hii imekwenda barabara, imekwenda vizuri na inaelekea mwisho. Wanaitwa viongozi wengine, maofisa watendaji kutoka serikalini, kumekuwepo watu wakurugenzi na kadhalika, wanakuja hapa. Nimemuona au ni makatibu tawala. Nimemuona katibu tawala wa Kilimanjaro, amenisaidia kidogo, naitwa Aisha, kuweza kutambua hilo ni kundi gani. Ndo mambo yenyewe hayo, wakati upigaji picha ukielekea elekea mwishoni. Rais Magufuli anaonekana amesifia sana hapa, pamoja na kupiga maneno yake mawili matatu mengine, yeye hupenda kusema amechomekea, lakini ameonekana kusifia. Leo watu wote, watendaji wote wamesifiwa kwa kazi nzuri, ameonesha kuridhishwa. Sasa watendaji wengine wanakuwa na nafasi yao kupiga picha na wakiwakilisha taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba jambo hili linaweza kukamilishwa na kuingiza katika kumbukumbu. Upigaji picha unaelekea elekea mwisho, na baada ya hapa itaelekea kupokea ndege ya Bombardier Q400 Next Generation, ndege ya tatu, ndege mpya kutoka kiwandani. Hapo katikati ilipata mkwamo kidogo wa kuzuiwa kutokana na mdai mmoja, anadai serikali, lakini baadaye mambo yamemalizika. Anasema katika mazungumzo hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo mazungumzo yale yamefanyika na ndege inawasili muda mfupi ujao. Ndege yenye uwezo wa kubeba watu 70, zaidi ya watu 70. Watendaji wa kutoka TCAA, Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, nao ni nafasi yao kuweza kuwa katika kumbukumbu hii muhimu. Na wakati nakutajia tajia pale Waziri Mbarawa pale yuko mkuu wa mkoa Paul Makonda na katibu mkuu katika wizara hii ya uchukuzi akihusika na uchukuzi Dr. Chamuriho. Maofisa bado wapo na utatambua kwa sare zao. Na mshereheshaji wa shughuli hii naye ameingia kwenye kumbukumbu, Mzee Mavunde.
Yuko hapa baba yake na yule naibu waziri kule ofisi ya waziri mkuu. Shughuli inaelekea mwisho, anataka kutoa maelekezo rais. Kuna mtu anaitwa kwa ajili ya maelekezo. Diamond Platnumz, msanii mmoja wa wasanii mashuhuri anafika hapa. Alitambulishwa na mkuu wa mkoa kwamba alikuja kumuunga mkono rais na meneja wake, na anapeana mkono na rais. Mmoja ya msanii mashuhuri na ameendana na shughuli kusema ukweli hii leo, akiwa ametandika na suti yake maridadi. Hakuna shaka mwenyewe na tabasamu lake rais. Jambo zuri. Natambua uwepo wa wasanii, watu maarufu ambao wametangaza pia nchi. Pata nafasi ya kuzungumza.
Mbali matatizo, changamoto, tuvisa visa furani. Hey, tatu kidonda chako kwangu maradhi. Mheshimiwa, nashukuru sana, naongea sana.
Diamond amepiga, bila shaka umefaidi hicho kionjo cha Diamond. Anaitwa Nasib Abdul jina rasmi, lakini kimziki anajulikana zaidi kama Diamond Platnumz. Katika mziki wanakuwa na majina yale ya umaarufu ndani ya sanaa. Basi shughuli ya hapa imekamilika, viongozi wanaondoka. Diamond ndo huyo, rais ameingia ndani ya gari, mpambe wake, na kisha utaratibu umefuatwa vizuri na wale wanaohusika na itifaki na usalama kwa ujumla. Mpambe huyo ndani ya gari, rais alishaingia. Rais anaondoka eneo hili, atakuwa anaelekea upande wa pili, uwanja wa ndege wa zamani Terminal 1, hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, kwa ajili ya shughuli ya kupokea ndege Bombardier Q400 ambayo inawasili hii leo kutoka nchini Canada, ambako ilikuwa iwasili mwaka jana, lakini ikatokea kuzuiwa na sasa inawasili hii leo muda mfupi ujao, baadaye itakuwa ikiwasili na kufanya Air Tanzania Company Limited ATCL kuwa na ndege tatu na nyingine tatu zinatarajia kuwasili baadaye mwaka huu, ikiwemo CS 300 na ile Boeing Dreamliner. Basi kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, katika uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa usimikaji wa mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege. Mimi ni Florian Kaijage kwa niaba ya kikosi kazi kizima kilichokuwa chini ya Meb Aladad. Asante kwa kufuatilia matangazo haya mbashara. Nikutakie utazamaji mzuri na uwe na siku njema.